Habari za jioni ndugu zangu wa Tanzania. Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kutoa neema kubwa kubwa na mwenye kutoa neema ndogo ndogo. Miongoni mwa neema tuliyojaliwa sisi kama Watanzania kuwa na amani iliyotukuka. Haya yote ni kwa sababu ya uongozi uliotukuka katika nchi yetu ukiongozwa chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu. Ndugu zangu, nimekuja kwenu kutoa taarifa hii ifuatayo kwamba tushukuru serikali yetu, tunashukuru Jeshi la Ulinzi, Jeshi la Wananchi pamoja na kushirikiana na mataifa mbalimbali kuweza kuwaokoa ndugu zetu wa Tanzania, madereva wa Tanzania waliokuwa wamenasa takriban madereva 43 wa leo siku ya tano walikuwa eneo la Goma, pale kwenye parking ya Jambo Safari, eneo la airport. Kwa kushirikiana na serikali yetu, kushirikiana na serikali ya Kongo na ubalozi mdogo, kwa kweli wamefanya kazi kubwa na kuweza kuwakomboa ndugu zetu kwa Watanzania na kurudi kujumuika na familia zao. Hatuna mengi ya kusema, kikubwa tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunakushukuru sana Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yako na kuweza kutatua changamoto hii ambayo imewakumba madereva wenzetu ambao wamenasa katika vita ambao tumeenda kukutana nazo sisi. Sisi kama madereva hatuna budi kusema mama asante na asante serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi endelee.